Sijui nianzie wapi, maana moyo umejaa mengi sana leo. Muda mrefu nimekuwa nikikusikiliza kwa macho, nikikutazama kimya kimya, nikikufuatilia hatua kwa hatua bila kusema.
Alafu sikia, sio kila mwanamke unayemwona ni mrahisi rahisi tu. Wengine tunajitunza, tuna heshima zetu. Kwa hiyo niheshimu na mimi nikuheshimu.
Ilikuwa nia nzuri.
Lakini leo moyo wangu hauwezi tena kunyamaza. Najua umepitia mengi, umenitafuta sana, umejaribu sana na bado hukuchoka. Nataka nisikie sauti yako ikieleza yale maneno ambayo yameishi moyoni kwako kwa muda mrefu. Nataka nikuangalie na nikuambie, ndiyo MWAIJUX, nimekuchagua mimi mwenyewe. Nitakusubiri pale ulipo nitamani tuwe mara ya kwanza, pale ambapo ndoto zako zilianza. Njoo na safari yetu ianzie rasmi kwa upendo wa ukweli, yule uliyempenda bila kuchoka.
Mara ngapi mimi nakufuata na kuelezea hisia zangu juu yako, nashangaa utilii maanani. Kwa nini?
Wewe si nimeshakwambia mimi na mtu wangu na nampenda kuliko kitu chochote. Nimeshakwambia sikupendi. Kwa nini unaendelea kuning'ang'ania? Kwani wewe uelewi?
Na naelewa kama
Ndo nimeshakwambia sikupendi na mtu wangu ninayempenda. Kwa nini hutaki kunielewa?
hata kama nipe nafasi moja tu, moja tu,
Alafu umesikia? Siku nyingine tena ukinisimamisha kuongea ujinga wako kama hutakuelewa. Nimeshakwambia sikupendi na mtu wangu. Nielewe.
hata kama nionee huruma kidogo tu. Na
Huruma huruma gani?
Ha? Kwa kumbe hizi ndo mingo zenu uongo?
Hamna.
Hamna nini? Unakaa unakutana na mimi kule, unakaa unanidanganya, unanichwela maisha ya kweli, unaniambia unanipenda, kumbe unafagilia matozi kama hawa eh?
Hamna, mimi sio mtu wangu.
So mtu wangu utaniambia nini mimi nikuelewe? Mpaka dakika hizi mimi nawakuta kama hivi mmekaa eh, naona kama malavidavi yamezidi nini, mnajisahau mpaka mnakaa njiani kama hivi eh. Wamboi unamjua?
Namjua
Unamjua eh? Nani yako?
mtu wangu.
Wewe mimi mtu wako mimi?
Mtu wako. Asa unakataa nini kusema kwa huyu mpumbavu uongo?
Mimi sio mtu wangu huyu.
Huyu hana akili. Yaani wewe unachokataa wewe nini labda unachokataa? Eh? Kwa huyu chizi hana akili, si ndio? Eh? Kwa hiyo mboi, kwanza unajua nimekuchelewesha sana ujue. Maisha kweli wewe tozi umependeza, afu watu kama nyinyi mimi ndo nilikuwa natafuta ni wanywe. Kwa sababu wewe una vitu ambavyo mimi vinaweza vikanipatia hela. Hebu kwanza ikofia.
Unaninywa mimi mbali hii hapa, hii nimepana bibi hii hapa.
Tulia kwanza. Unavaa kofia umegeuza, hujui kama kugeuza kofia dhambi wewe? Eh? Unajua eh?
Hii dhambi.
Alafu kumbe una silver.
Hamna, hii sio yangu ya hii
Safi. Tulia, tulia. Hii tulia. Tulia hapo. Nikushikie kwanza mshamba. Hebu hivi vishanga hapo. Alafu unavaa vishanga, mtoto wa kiume unavaa vishanga.
Hii sio wale matozo wapungaji wale.
Achia. Achia. Achia hapo.
Hii sio yangu hii.
Wewe unakakaa unajiachia mtaani na mademu za watu. Kwa hiyo hujui kama huyu mimi manzi yangu. Kwanza hichi kikofia hichi. Kofia kizuri. Unanionaje hapo kwanza? Eh?
Handsome boy.
Handsome boy eh? Hmm?
Ah, sio yangu.
Tembea hapo. Fika hapo. Kwa hiyo ndo mingo zako uongo.
Hamna, mimi sio mtu wangu.
Unakaa unanidanganya danganya au mimi nakupenda nini nini. Kumbe maisha ya kweli ndio wewe unakaa unajisahau, mnakuja mnajiachia barabarani. Haya, ona sasa ushamponza tozi wa watu ule. Wewe ukikutana naye mtaani unamwambia nini? Maisha.
Hamna, mimi sio mtu wangu. Baja nisamee, mimi nakupenda.
Unaongea nini wewe? Hebu nyamaza kwanza. Maisha haya mimi ndo nilikuwa yale nayo yakataa kila siku unaniambia nakupenda nakupenda, mimi mambo ya mapenzi ndio nikopo siataki hivi. Eh, haya ona sasa ushamponza vitu vyake hivi hapa, mimi nishavisaminisha vishanga shanga nini eh? Ushamponza, ukikutana naye mtaani wewe unamwambia nini?
Mimi sio mtu wangu, mimi nakupenda wewe, mimi simpendi.
Hivyo mimi ndo naona kama unazidi kunchwela, yani maisha ya ukweli. Nakupenda nakupenda maisha yenyewe kama haya. Sema nini ujue? Tusichambe sana umbea wala nini. Sasa hivi fanya mambo yako.
Mimi nakupenda Beja.
Usiniambie neno hilo. Kwanza futika, sitaki kukuona.
Mimi nakupenda Beja.
Oa, ujue umevaa vitu vya thamani, ujue nitavisaminisha sasa hivi. Sema maisha ya kweli nini? Nimekuheshimu. Futika.
Beja, mimi nakupenda.
Futika bwana, nitakuzibua unanijua. Mapenzi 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 majinzi.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you. Neno la kwanza kukwambia.
Shoga yangu.
Udugu vipi?
Shwari, karibu.
Ah, nimechoka ndugu yangu.
Na hivyo nilikuwa natoka.
Ngapi?
Huko mbele kwenye mishe.
Ah, shoga yangu achana mishe. Mimi na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani tena? Mbona nishtua?
Tukae, tutulie tuongee.
Yapi?
Mazungumzo marefu.
Ah, karibu basi, manake huko sikuingizi.
Asante.
Haya, karibu. Karibu shoga yangu, maana nilikuwa naondoka hapa.
Shoga yangu. Yaani nimekuja hapa nitakuja nipate ushauri.
Ushauri gani? Kwa sababu hapa mwenyewe nilikuwa nataka niondoke na safari zangu huko mjini, sijui unaelewa.
Yaani mume wangu kasafiri. Kaniachia bonge la mzigo nyumbani, sasa siwezi kulitumia.
Mzigo gani huo?
Ha? Kaniachia mtoto wake. Mtoto mweusi kamkaa. Baba mwenyewe mweupe, yaani pale kabambikiziwa.
Mtoto tena.
Yaani wewe acha tu.
Yaani mnanichanganya kabisa, hata sielewi mwenyewe nachanganyikiwa na familia yangu. Wewe tena unanikuja unanichanganya. Sasa mimi nitoe vipi? Ushauri gani? Anafananaje kwanza? Maanake hata sielewi.
Ndugu yangu, unaona mkaa unauza hapo nje? Mkaa mkaa. Mtoto haeleweki.
Pole shoga yangu, pole kwa sababu mazito hayo.
Yaani nimekuja hapo nipo ushauri, yaani sijui nimfanyaje yule mtoto mimi.
Yaani wewe unanichanganya udugu wangu na mimi huku, yani huku nyumbani nachanganyikiwa. Yote 9 10. Nimeolewa na mzee. Unanicheka tena?
Mimi sikucheki ndugu yangu.
Hivi unavyozani mimi na yule mzee tunaendana?
Ah, ndugu yangu wewe uliyataka mwenyewe.
Hamna matatizo ya familia dada wewe. Ndio nimeambiwa mimi nikaolewe na yule mzee, lakini simtaki, simpendi wala nini. Yaani mzee yenyewe kimoja chali. Level zangu mimi na za kwake tofauti. Ujana wake sijui kalia wapi, uzee anakuja kunimalizia kwangu, anatafuta kufa kwangu mimi. Lakini yote 9 10. Kamekuja kamjomba kake kadogo dogo, saizi yangu hiyo. Si unajua mimi mwenyewe vitu vizuri vizuri.
Yaani unataka umle babu na mjukuu wake, si ndo mjukuu si nani?
Kwani kuna shida gani hapo? Kwani kuna shida gani? Nishakwambia yule aendi spidi kubwa. Wewe mjomba wake najua kabisa hizo level zangu spidi dakika 10. Sijui unaelewa. Yule kimoja chali kashalala.
Sasa hapo shoga yangu panga mpango.
Ndio hivyo taratibu, ila naye kanachomoa chomoa, kanakuja kanachomoa, kanakuja kanachomoa, ila kata mlamba siku. Tulia. Si anakula hapa? Anakula nini? Akati anasubiri ugali wa shikamoo. Mimi ndo inabidi nitoe ugali wa shikamoo sasa. Atatoa.
Sasa sikia shoga yangu, mimi huku nilipotoka na mambo mengi. Nimwache kwa kikio kitoto kenyewe kileweka hata siku kama kimjusi kama nini. Ndugu yangu, nini unapoenda? Siku na ambao ukifika unapoenda ukirudi unipigie simu tu yajenge. Mimi sitaki kukaa na yule mtoto.
Kama vipi kaue?
Jambo lenyewe hilo ndio tunapanga baadaye. Shika mzigo tuishie.
Yaani mimi hata sielewi. Kwanza tuondoke maana mimi na mambo mengi pia.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you. Neno la kwanza kukwambia I like you, I want you. Leo uko wapi sweetheart? Mbona sikuoni? Leo uko wapi my darling?
Mzima kwema. Unawaza nini?
Poa, tusita nianzie wapi shoga yangu? Si unamjua yule mkaka anajitaani yule?
Eh, yule mrefu mrefu.
Eh, yule bisho bisho.
Eh, namjua.
Kwa nilivyokuwa naenda gengeni kanisimamisha, ndio kuongea ongea pale Beja akatukuta. Kaniacha shoga yangu.
Ila hata hivyo shoga yangu, mtu wenyewe unamuona mvuta bange yeye, kunywa, kuiba, yani kila kazi hataki, kuvuta bange tu. Bora tuwe na yule bisho jamani.
Sasa mimi bisho wa nini? Mimi simpendi yule, nishakwambia nampenda Beja. Kwani hujui kama mimi nampenda Beja?
Achana na mvuta bange, anakusaidia nini? Achana na mvuta bange, atakusaidia nini? Bora uwe na bisho na wewe.
Yaani kaja hapa shoga yangu utakuja kunipa ushauri wa maana, kumbe na yote ndo hayo leo unaongea upuuzi tu hapa. Kwanza uko unaenda wapi?
Nikaenda gengeni.
Ah, pita endelea kwenda gengeni. Kama unamtaka ubisho sijui wewe mchukue tembea naye wewe, mimi hata kama yule anavuta bangi au mwizi anaenda nampenda yule ubisho katembee naye wewe.
Shoga yangu unachezea bahati. Oh, wenzako wanazitafuta.
Kwanza ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi?
Naenda kutafuta mishemishe.
Ah, nenda na mishe zako. Maana naona hapa naona unaongea upuuzi tu hapa. Nenda na mishe zako.
Haya, shauri yako, ila chezea bahati shoga yangu, utazitafuta.
Watembeza basi.
Subiri basi mwanangu, fegi bado kubwa hii, mimi nitakutembezea wewe usiwaze wala nini.
Oa tenta, oa mshamba huyo hapo.
Vipi hapo machizi?
Poa kama kaa.
Chakula nangu.
Wewe kuhusu kula au usiulize hapa nyesi, kwanza tunapasha pasha mapafu, si unajua.
Eh, ndo mjue sigara hizo TB, sema nitembezee.
Da baridi.
Sema nini wanangu? Kutokana na mchongo uliotokea ile siku ile ile. Ule wa ubakaji ule. Mtoto Dani mape.
Ndio. Mapepe.
Ya. Si unajua mimi kaja mtaani kwangu usiku ananigongea eti sijui kuna minyungu imeenda mtaani kwake kwa kaniachia dundo ili. Si unajua maisha ya kweli sijui kakimbilia wapi.
Sauzi ya.
Kaenda Sauzi wapi mtoto malupe tule pale kaenda Nyanjirunju. Nyie kawaga anaenda Sauzi.
Kumbe mtoto basi mapepe. Sasa kikesi hichi kidogo kama cha kuiba kuku kakimbia. Unajua maisha ya kweli yeye kiaunda utaki kukimbia.
Ya.
Naye malupe ule.
Naona mnafuga TB watoto.
Hivyo hivyo. Kuna ndo kama hivyo.
Sasa tu niwasha.
Washa. Sema maisha ya kweli ujue nini? Skani kule tuame wanangu. Kutokana na maisha ya kweli vipi ujue? Kule sasa hivi manyungu kila muda wanakatiza, si unajua? Tukaja kuisha dakika za mwisho tukaanza kupeana lawama.
Anakatiza.
Mimi nimewaelekeza hivyo hapo hivyo maisha ya kweli mnafuata.
Ya.
Kule tusitokee macho macho, watu washakuwa wengi macho kuona kibao, si unajua? Nani wewe?
Sio hapo koja ila ucha.
Kuna boya chini yule.
Ila ucha koja bidi gekatigi hapo.
Kwa sasa tutamshe nini?
Acheo hapa je macho kuona kibao tuondoke hivi. Sasa una yangu.
Mshe
Mambo mzima, sijui wewe.
Poa mzima. Yaani afadhali hata nilivyokuona. Maana nilikuwa nakutafuta kinoma.
Niambie.
Yule kuhusu yani mi shida yangu kubwa kuhusu yani yule shoga yako Najrat. Yaani nampenda sana nashangaa yeye hanipendi.
Ulivyomwambia akakwambiaje?
Ah, kanikataa. Yaani kanikataa ni kabisa ni mpaka yani vingine naona hadi aibu kuongea. Nilivyofanyiwa huko hadi aibu.
Hata mimi nimemkalisha sana chini, nimemwambia. Ila sijui mwenyewe kwa upande wake, maana si unajua tena mapenzi hisia.
Ah, sema tuachane nayo. Mi ukikutana naye mwambie mi nampenda. Sio siri, mi nampenda kweli.
Labda anampenda sana yule kaka.
Da, ila hata kama mi nampenda, hata kama yani iwe isiwe, mi nampenda hivyo hivyo.
Ila kwani mimi unanionaje jamani? Eh?
Nakuonaje kivipi?
Kwani mimi sifai kuwa na wewe?
Sema sikia, acha mambo yako bana. Wewe ukimwona mwambie mi nampenda.
Sawa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ah, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niongea haraka, mimi na mitikasi yangu nataka niwahi hapo juu.
Sema kama unafoka foka.
Ndio hivyo, sina muda wa kusubiri mimi.
Ah, basi mimi nataka kukwambia kuhusu rafiki yako Beja.
Kafanya nini?
Eh, si unajua rafiki yako mimi nampenda.
Sijui.
Sijui.
Eh.
Jamani, sio ni ugomvi?
Hamna ugomvi.
Ah, mimi nataka nikwambie maana leo si unajua mimi nampenda, afu kuna mkaka sio akanisimamisha kwenye kuongea ongea akatukuta.
Alafu sikia nikwambie kitu. Ukiachana na usela, mimi kazi FBI nishafanya. Nishafanya. Sikiliza sasa, waambie walokutuma hii kamati hawaiwezi. Kwa sababu na sisi wasela tuna kamati yetu na tuna serikali yetu. Ukipindisha utahukumiwa. Tika.
Sasa mimi nakwambia.
Tika kabla sijakuhukumu. Yaani mimi nakuongelea kistaarabu hii. Tena.
Ah, mjomba.
Sasa saizi mjomba.
Safi mjomba.
Ah, pole pole na kazi.
Asante mjomba.
Ah, ngoja nikusaidie hapa maana nimekuta kama
Ah, mjomba shamalizia mjomba hapa tayari mjomba. Tayari shamaliza mjomba.
Ah, ushamaliza mjomba?
Eh, mjomba. Mbona hivi mjomba naona kama hauko sawa hivi?
Hapana mjomba, mbona mimi niko sawa sana.
Hapana mjomba. Na yule rafiki yako Kiruwasha yule mmeshatengana tena?
Ah, mna Kiwasha yuko vizuri sana ila kwa sababu saizi kidogo na yuko busy na majukumu, kwa ndo inakuwa ndo muda mwingi tunakuwa tuonani. Ila mimi niko safi kabisa, sina shida yoyote mjomba.
Basi mjomba, mimi naomba bwana, ukiwa na chochote mawazo asikusonge sana, uniambie mimi mjomba wako.
Ah, ni kweli mjomba, yaani lolote nikipata shida yoyote lazima nikuelekeze, kama kuna tatizo lolote lazima nikuelekeze. Unajua maisha yenyewe nimekuja hapa kijijini na kutegemea wewe mwenyewe. Kwa kama kuna shida yoyote imejitokeza, mimi lazima nikwambie mjomba.
Au shangazi yako yule pale nyumbani amwendi sawa mjomba?
Shangazi? Hapana, shangazi yuko vizuri sana, sina shida naye yoyote wala nini. Tunaishi vizuri, tunakaa naye vizuri.
Basi mjomba, sijasikia amani kwa sababu mazingira hapa kijijini kwetu hapa labda hajakupendeza.
Hamna, maana mazingira hapa mbona ni mazuri sana mjomba, na nakula matunda kama saizi unaona nakula miogo muda wote. Miogo ipo nini, matunda kila muda kwa nimeyapenda sana mazingira ya huku mjomba wangu. Kwa hiyo ondoa na shaka kuhusu mimi. Kwa sababu kuna muda siku inakuwa ni siku. Kwa hiyo unaweza kuniona saizi nina mawazo sana, lakini ni siku tu labda kwa leo tu imekuwa mbaya.
Basi sawa mjomba.
Mimi naweza nikawahi kwa sababu ndo namalizia hapa, nataka upakie kwenye gunia. Basi naona sio utanikuta tu nyumbani pale nakusubiri.
Eh, mjomba, si unapenda madafu sana mjomba?
Ndio, napenda sana madafu mjomba.
Yapo madafu pale nyumbani mjomba. Wewe endelea kula tu dakika 2 tu nakuja hapo nitakukuta mjomba.
Ila usichelewe basi mjomba, utanikuta nyumbani.
Dakika 2 tu nakuja mjomba.
Ah, sawa basi mjomba.
Haya mjomba.
Mama ameniacha, nanyanyasika, sikai kwa amani. Ningekuwa na mama nakaa na maisha mazuri, ningekuwa nakula, maisha ingekuwa nayo mazuri, naenda shule vizuri. Ya mama ameniacha, mimi sili mimi. Ila natumwa naenda nasingizia mimi mjeuri, mimi sili.
Uwo uzira mavi mpaka lini? Na uwo shamba ushamba unaacha lini? Nilompenda hajanipenda kwenye hii dunia, yani sio moyo mpaka lo nilimpatia da, ila kamwa kunikimbia. Hivi mapenzi ni nini? Ni kitu gani? Kayaumba nani? Mbona nanitesa mimi? Mapenzi nini? Ni kitu gani? Kayaumba nani? Mbona nanitesa mimi?